Ni wazi maneno yako au posti yako inaweza isibadili chochote, lakini maandiko yalituagiza lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo umefanya vizuri kuposti kwa sababu umekuwa unalia pamoja na wanaolia. Umeatimiza maandiko kwamba unalia tu pamoja na wanaolia. Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Tumie wakati huu na nafasi hii kumpongeza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kwa kufanya kitendo cha ubinadamu cha kuongelea swala la Mbarikiwa na kuuambia umma wa Tanzania kwamba jambo lolote ambalo litampata lenye kuhatarisha maisha yake, basi mamlaka zitahusika au zitawajibika, kwa kuwa zina maeneo au mazingira kadha wa kadha ambazo zimehusika kwenye maisha yake na zinaendelea kuhusika kwa namna moja au nyingine. Nikupongeze askofu kwa kuwa wewe kama wewe umesimama kwenye nafasi ya ubinadamu. Mtu mmoja amekwambia bwana, huyu mtu yeye hataki kuungana na CPCT, lakini umejibu umesema hatumtetei mtu kwa kufuata itikadi za dini, bali itikadi za ubinadamu na utu na haki yake. Ni wazi Mbarikiwa anayo haki ya kuishi. Alikadhalika mtoto wake ambaye mkurugenzi mkuu alikiri kuwa alimuua anayo haki ya kuishi. Kwa mimi nikupongeze sana askofu, nikupongeze sana. Na katika maeneo kadha wa kadha watu wamekuwa wakimkoti aidha Mbarikiwa au wamekuwa wakitukoti Kikosi Kazi cha Injili kana kwamba ni watu ambao hatushauriki, lakini nikanushe kwamba sio kweli. Tunaungana na kila jambo la kibinadamu, tunaungana na kila mtu anayetetea utu na wema na ubinadamu. Na ndio maana swala la wewe kuwa askofu wa Moravian, sisi hatukubaliani na itikadi zote ambazo mnaendelea nazo, lakini kutetea ubinadamu au utu, kipande hicho tunaungana nacho. Na niseme kwamba sisi hakuna mtu ambaye huwa tunampinga, huwa tunapinga ubaya ulio ndani ya mtu. Tunapoupinga ubaya ulio ndani ya mtu huwa ni lazima tumtaje yule mtu, lakini huwa hakuna mtu ambaye huwa tunamwona mbaya au hafai. Mtu mmoja mwenye chuki alipita akakomment pale kwamba huyo Mbarikiwa, maaskofu, watumishi wote anawaona hamna kitu. Sisi hatujawahi kumuona mtu hamna kitu, isipokuwa yale anayofanya ndio anaweza akatufanya tumuone ni mtu mzuri au mtu mbaya. Tunakubaliana na wema wa kila mtu aliyofanya bila kujalisha dini yake. Kama ni Muislamu amefanya wema, tutasema huu ni wema. Kama ni Mkristo amefanya wema, tutasema huu ni wema. Kama ni Muislamu amefanya ubaya, tutasema huu ni ubaya. Kama ni Mkristo amefanya ubaya, tutasema huu ni ubaya. Kwa hiyo nikupongeze sana Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, umefanya kitendo cha ubinadamu sana ambacho tunao maaskofu wengi wa makanisa ya Kipentekoste lakini hawajajitokeza hivyo. Ni wazi maneno yako au posti yako inaweza isibadili chochote, lakini maandiko yalituagiza lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo umefanya vizuri kuposti kwa sababu umekuwa unalia pamoja na wanaolia. Umeatimiza maandiko kwamba unalia tu pamoja na wanaolia, unalia pamoja na wanaolia, sababu unaweza ukawa sehemu ya faraja kwa hao wanaolia. Kristo azidi kuwa pamoja na nyote na tuzidi kutazama katika ubinadamu na wema, ndio maisha ya mwanadamu halisi. Kwa jina la Yesu, Amen.